Breaking news za Albert Burale. Albert Burale, ladies and gentlemen, ameweza kuanikwa na ex-wife wake, sister ya Alex Mwakideu. Oh my God. Amemwanika akisema ya kwamba ni shoga. Oh my God. Sasa hivi Burale ameanikwa, inasemekana Burale ni shoga, inasemekana amekuwa akikula wanaume nyuma. Huyu ex-wife wake anaitwa Rozinah Mwakideu. Yaani Rozinah Mwakideu, ladies and gentlemen, ni sister ya Mwakideu watoka Nitoke. Hata ingawaje yeye ni mkubwa wa Mwakideu. So inasemekana mwaka wa 2012 huko hivyo, ladies and gentlemen, 2013 alikuwa ameolewa na huyu mwanaume mwenye na ambaye anajifanyanga saint kwa jina Albert Burale. Albert Burale, ladies and gentlemen, wengi mnamjua sana. Mnamjua sana. Wakati alikuwa ameitwangwa kwa show ya Oga Obinna akuje kuadvise wale siblings wenye walikuwa wanakulananga, wale siblings wenye walikuwa wanakulananga kwa jina Kyle and Brianna. Unaona, Kyle and Brianna ni watoto wadogo sana wenye ambao ni ma siblings, lakini walikuwa wanakulana hadi video zao ziko kwa mitandao. Nasikia walifunguanga OnlyFans yao huko Telegram guys, wanga wanakulananga kama couples. Unajua huko kwa mtandao kuna account zenye watu wanga wanajirecord alafu wanapost manudes zao huko, mnaenda mna watch. Lakini sasa hawa wanakulana guys, wanachukua yogurt wanajimwagia kwa hiyo kitu yake, wanaanza kulambana, wanaanza kufanyana. Yani hao vijana, ladies and gentlemen, walishtua ulimwengu sana, na walifanya hivyo kwa sababu walikuwa na shida. Wakakuja kwa Wakenya wakaambia Wakenya wasaidie. Simu yenye walikuwa na rekodi nayo YouTube sijui ilipoteanga, so wanataka Wakenya wawasaidie. So Wakenya wakaomba huko TikTok wasaidie, wakakataa. So wakaamua kuja kwa Oga Obinna wakasema Wakenya wasaidie. So wakaanza kuthreaten Wakenya, wanawaambia wasaidie na Wakenya hawasaidii. Mpaka wakaamuanga sasa wasiposaidiwa wataanza kujiuza video za filamu za watu wazima ndio wapate pesa kwa sababu wako na shida. So Wakenya wakidhani ni mchezo mchezo, kidogo kidogo tu tukasikia tu boom, wakaachia video. So huyu Burale guys, mnamjua, alitrend sana na hiyo story akiwa ana advise hao couples ama hao siblings jinsi ambavyo wanafaa kumpenda Mungu. Sasa tumeweza kushtuka kuona ex-wife wake amemuanika akisema ya kwamba ni shoga. Oh my God. Sasa hivi Burale ameanikwa, inasemekana Burale ni shoga, inasemekana amekuwa akikula wanaume nyuma. Haya sio maneno yangu guys, haya ni maneno ya ex-wife wake mwenye na ambaye alikuja kwa podcast ya Mwakideu. Alikuja akiwa ana respond kwa yale maneno yenye huyo Burale aliongea. Kumbuka 9 days ago Burale alikuwa ameitwa kwa the same same podcast akuje aongee, unaona? Na hilo jambo ama yale maneno alizungumza kwa hiyo podcast haikufurahisha huyo ex-wife wake, kwa sababu huyo ex-wife yake guys, inasemekana ni mcha Mungu, anaimbanga nyimbo za Injili, na inasemekana wakati ule, ladies and gentlemen, walipatananga na huyo Burale. Huyu sister ya Mwakideu alikuwa na miaka 36. So ukipiga hesabu 12 years ukiongezea kwa 36 years unakuta hiyo ni pesa miaka ngapi? Huyu msichana ana regret sana kwa kuweza kuharibiwa maisha yake na huyo Burale. Huyu ni mwanamke my friend, anafaa kukua saa hii anaenjoy ndoa yake, anafaa kuwa saa hii anaenjoy maisha akiwa na bwana yake na watoto wake. Lakini let me tell you, huyu mwanaume shoga anasema wakati walipatana naye kwa mtandao, ladies and gentlemen, huyu mwanaume alimdanganyililia akaenda huko kwao sijui Karen. Alipofika huko, huyu mwanaume akamfungia kwa nyumba mwezi mzima atoki, na saa hiyo alikuwa ametoka Mombasa akikuja kutembelea Mwakideu ndugu yake, akahaijakiwa na huyu mwanaume akampeleka kwao kwa wazazi wake, akamfungia kwa nyumba. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Huyu mwanamke anasema alijaribu venye anaweza toka kwa hiyo nyumba, lakini wapi? Huyu mwanaume alimsumbua akamsumbua mpaka wakafika mahali wakaoana.
Walipoona wakaenda South Africa. Kumbe huko South Africa alipofika huko, ladies and gentlemen, kumbe hata huyu mwanaume alikuwa ni kitombi, alikuwa bado anahanya na mabibi za watu na wanawake wengine wengi akiwakopanga pesa, ladies and gentlemen, scandal after scandal. Ndio huyu mwanamke aamue sasa ni kutoka kwa hiyo ndoa, ladies and gentlemen. Yale maneno alikuwa ameona guys kwa laptop ya huyo Burale, ladies and gentlemen, ni ya kushangaza, sio nude, si nini, takataka zote. Amewacha chai pale hivyo kwa ndugu yake, lakini amesema hata anika maneno mengi, ameguzia guzia tu juu juu, lakini chenye huyo mwanaume alimpitishia, anasema karibu siku moja ajiue. Alichukua kisu kabisa, anataka kujitoa uhai, lakini huyo mwanaume kwa bahati mzuri alikujanga akamnyang'anyanga hiyo kisu. So ndoa iliisha namna hiyo. Huyu mwanamke alikuwa anaongea, ukimwangalia, yes, ameokoka, anaimbaga nyimbo za Injili, lakini ukiangalia Mwakideu kwa uso na uangalie huyu mwanamke kwa uso, huyo mwanamke anakaa ni kama ni mlevi, ni kama amelewa, ni kama alikunywa tu vizuri pombe kabla akuje, ako yani hayuko soba, unaona, hayuko soba, akisemanga vile ambavyo maisha yake iliharibiwa na huyo mwanaume. Wetu wanasema ya kwamba juu wewe hujaolewa na pia huyo mwanaume Burale pia hajaolewa, si murudiane tu, haki kusema ukweli, muanzishie maisha mahali. My friend, watu wanaambiwa, my friend, usiposikiza stori za watu you will not understand. You will not understand. Mwanaume shoga mnarudiana naye mfanye nini? Wakati my friend mnaenda South Africa, mnakaa huko karibu 20 days, mnarudi Kenya, wewe mwanamke bila kukulwa na mko honeymoon. Ulisikia wapi? Mpaka hata ndugu yake anashtuka, anauliza sister yangu, what do you mean? Mpaka Mwakideu anaona ni kama yeye ni kurogwa, amerogwa. Imagine mwanaume akuchukue kwenyu akuhijack, wakati unaenda kwa brother yako, akuhijack, akupeleke Karen, akufungie kwa nyumba kwa mwezi moja, mlala naye kwa kitanda moja, na huyo mwanaume hajawahi kukuguza. Is that normal guys? Is that normal? Mbona umfungie kwa hiyo nyumba? Mbona umfungie kwa hiyo nyumba? Guys, hao wanaume mnaona huku nje wanakaa ati wazuri, wamejipackage vizuri guys, wacha nikwambie. Let me tell you guys, wacha nikwambie. Hao watu ni wa mrengo. Hao watu wanafirana nyuma. It is either wanafirwa ama wanafirana. Huo ndio ukweli wa maneno. Guys, inauma sana. Inauma sana hata kwa mzazi. Inauma, inauma. You know, nyinyi mnasema nini bana? Hii Kenya yetu mahali imefika, hauwezi jua nani ndio nani. Wanawake wazuri my friend waliharibiwa maisha, wanawake wanapitishiwa maneno. Yani wanawake wale wazuri wazuri ndio siku hizi wamekuwa wanaitwa kwa ma-interview kukuja kuexplain vile ndoa zao ziliharibiwa na wanaume ambao waliwatekea advantage. Alafu unakuta wanawake wenye uanga wanajipata kwa mashida kama hizi, ladies and gentlemen, ni wale wanawake wenye waliolewa na harusi. Imagine mwanaume anakuchukua na enda na kuoa na harusi, alafu akishakufikisha kwa nyumba, kisha yani anaanza kukupiga, anaanza kukuabuse, anakutendea vitendo, wengine hata wanaenda kuuliwa.
All of a sudden, he tossed me around and he put it here. Now he's behind me and he's strangling me with that metal. He strangled me with that metal. He pressed on, Yvonne. He pressed on. He pressed on. I felt my breath cutting out. I was in a locked bedroom. There was nothing else. It was just me, him, and my God. Yvonne, I remember fighting him off.
Just imagine. Na huyu ni mtu aliolewa kwa harusi, na aliolewa na mwanaume mwenye ameokoka, akachukua msichana akiwa virgin, ladies and gentlemen, akaenda, oh my God, akamzalisha hata watoto. Alafu baada ya kumzalisha watoto sasa mwanaume akageuka na akakuwa mnyama. Wanawake huku nje wanaumia. Unasikiza stori za wanawake huku nje mpaka unashangaa. Inakuwaje watu wenye hawajaokoka wanakuja wanaanza kukalishana kama we stay, na unakuta wanaishi vizuri hata kushinda watu wenye wametoana kwa kanisa. Guys, hii nchi yetu ya Kenya, sijui kama hizi makanisa ni macult ama ni nini.
Hakuna vile ambavyo mtu mwenye ameolewa na harusi na umetoana kwa kanisa akose kukua mfano mwema. Yeye ndiye anafaa kukua kioo cha jamii. Wengine wanafaa kuiga kutoka kwake, waseme hapana, njia ni kuokoka na kupata mchumba kwa kanisa. Lakini haiwezi kuwa ya kwamba watu wana admire kutoka kwa kanisa waende waanze kuishi kama raia wa kawaida, wapatane na wapenzi huko nje kwa mabaa, waende waoane na waanze kuishi, ladies and gentlemen, kuliko mtu mwenye na ambaye ako kwa kanisa. Guys, my friend, mi kwangu ukiniuliza nakuambia things are not okay. Nchi yetu ya Kenya mahali inaelekea ni mahali pabaya sana. Tusipofunga na maombi na kuomba, guys, let me tell you, hii nchi yetu ya Kenya, I think, let me tell you, itakuja kuchomwa kama Sodoma na Gomora. Itakuja kuchomwa kama Sodoma na Gomora, I'm telling you. Imagine unakuta mtu ni pastor mkubwa sana, pastor mkubwa ako na kanisa kubwa kama huyu Pastor Ng'ang'a huyu wa Neno. Pastor Ng'ang'a wa Neno, yeye na yeye guys, kumbuka alioa bibi na waliishi na yeye miaka mingi. Imagine alimzalia watoto, lakini wakati alikufa hata mwezi haikuisha, alioa bibi mwingine msichana mdogo mwenye ametoa tu kwa hiyo hiyo tu kanisa yake. Alafu niambie, na huyo ni pastor mkubwa, pastor mwenye na ambaye at least hata angejipea hata 6 months hata 1 year akimon bibi yake. Hii inamaanisha kwamba huyu mwanaume alikuanga tu kitombi all along, hata akiwa bado na bibi yake. Mimi zile vitu najionea Kenya, zile vitu najionea Kenya, wachana na hii ya Burale. Zile vitu mimi najionea Kenya ni mingi sana. Umalaya, watu wanagonga piga umalaya. Na si wanaume peke yake, hadi wanawake. Guys, kuna haka kasichana kenye nimeona kwa mtandao kanajiita Pastor sijui Masimaina. Haka kasichana kalikuanga kauza ngono, alikuwa malaya mkubwa sana. Huyu mwanamke ametumia kila aina ya madawa. Yaani huyu mwanamke, my friend, wakati huu anahubiri huko kwa TikTok na wapi na kwa Facebook na wapi, anasema watu wawache kumjudge. Unajua wanasemanga internet never forget. Huyu msichana guys alikuwa ni muuza ngono hodari, alikuwa ni mwana pornstar hatari sana. Alikuwa na customer wengi sana. Customer wake wengi wenye ambao walikuwa wananyongeshwa na yeye ama wenye walikuwa wanalala na yeye bado wako na wanashindwanga huyu msichana alienda wapi. Zile video zenye alikuwa anawatumianga wanamlipa wako nazo, na huyu msichana hanajua. So kila wakati anahubiri uwanga akosi kumention ya kwamba ati zile vitu alifanya kitambo, siku hizi aliokoka, yeye ni kiumbe kipya, msimkumbushe. Kumbuka hapa ni wewe umeokoka, lakini wenye walikuwa wanalala na wewe bado wanakukumbuka na wanakuhitaji. So huyu mwanamke kwa jina Masimaina, ladies and gentlemen, wakati huo alikuanga anajiuzanga guys. Wengi walikuwa wanamjua kama Raynor May, wengine walikuwa wanamjua kama Art of Raynor, na pia vile vile kuna wengine pia walikuwa wanamjua kama Chocofea, you know, ni Chocofea, ni fair, Chocofea. Unaona? So ukiangalia huyu mwanamke, ladies and gentlemen, watu walikuwa wanamtambua hivyo, na hao watu, wacha nikuambie, walikuwa wanapenda sana huyu mwanamke, walikuwa wanampenda sana.
I am made clean by the blood of the Lamb. I did not die for myself. Jesus Christ died for me. Therefore, when you come to me, Satan, speaking about the things that I used to do, you are attacking the woman that is dead. Unfortunately, she was buried in the tomb where you belong, and this that you see came to the light and lives with Jesus Christ beside him on the throne with the Father. The woman now you attack is not fighting from the weakness. She's fighting from overcoming.
Na sio huyo tu, wakati huo ilikuwa ni around 2019. 2019 guys, wanawake wengi wakati huo walikuwa wanajiuza sana. Zile enzi wakina Huda, wasichana walikuwa wanaendanga huko Dubai, unaambiwa my friend, wasichana wanakula mafi, lakini with the next few months unashangaa unaona tu wanawake Nairobi wanaendesha ma Range Rover.
Wakati huo hii mambo ya ngono ndio ilikuwa imeshika vizuri. Na huyu Mercy Maina wakati huo hao ndio walikuwa wanasema, hao ndio walikuwa sasa, yani ni hao ndio walikuwa viongozi wa ngono. Mnakumbuka zile enzi za Mercy Sunday. Mercy Sunday mnamjua zile 2019 wakati walikuwa wamevuma. Mercy Sunday, wakina Chokofea, wakina nini Lucius Baby, unaona hao wasichana, my friend, let me tell you, waliwika sana 2019. So ukiangalia hii maisha ya umalaya, my friend, hailipi. Hailipi hata kidogo. Hii ni maisha ambayo baadaye watu wanga wanakuja wanajutia. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Hii maisha ya umalaya watu wanakujanga wanajutia. Haina faida hata kidogo. Na mimi siwezi nika-advise mtu yoyote afanye kazi ya umalaya. So my friend, wale vijana wenye na ambao mnanisikiliza na wanawake, tafadhali nawaomba, kama wewe ni msichana unapanga ku date mwanaume, chunguza mwanaume kabla muoane. Unaweza kuwa, my friend, unaolewa na shoga akupitishie magumu, ama unaweza kuwa unaolewa na narcissist hata kuue. So chunguza mwanaume kwanza. Usijipate, my friend, unaolewa na shoga. Na pia wazazi wenye pia mko hapa na mko na vijana ambao ni teenagers, wasichana kwa vijana, muwaongeleshe mapema mapema. Usinyamaze ukisema ya kwamba ati wewe umeokoka, ati kuna vitu huwezi discuss na mtoto wako. My friend, ile siku, my friend, utatumiwa video na rafiki yako akikwambia ona mtoto wako kwa Telegram vitu zenye anafanyiwa ama vitu zenye anafanya. Wakati huo sasa ndio utafaint vizuri ukishikwa na ugonjwa wa heart attack na roho na sukari zote na pressure, utakufa hivyo. Kwa sababu wewe ulijifanya umeokoka ukawacha watoto wako wakapotoshwa. Kumbuka watoto kule wanaenda either shule, wanapatana na watoto wengine wenye wako spoiled brat. Sasa wewe huku unabaki umeokoka na watoto wako wanaenda shule, wanachanganyikana na watoto ambao wanalelewa na malaya. Wazazi wao ni malaya. They are selling their bodies for a living. Wewe una expect watoto kama hao kwa nyumba wazazi wao wanawaongelesha aje? Unakuta mzazi wake labda anabadilisha wanaume usiku na mchana na anawaleta mpaka kwa nyumba na wanaanza kukulania mbele ya watoto. Mwanamke anamon mbele ya mtoto. Mtoto halali amegrow akiwa anajua hivyo. So mtoto anapoingia hata kwa university, mtoto anafika pale anapata wasichana wengine already washaingia kwa group ya kujiuza, wanaanza kukuja, wanaishi maisha mazuri. Msichana ako kwa hostel, ako na fridge, ako na kila kitu, my friend, wako na ma iPhone. Huyu msichana anashindwa, mnaniambia nini? Anaambiwa, my friend, sugua kinembe my friend upate pesa. Na huyu msichana naye unaona hajaokoka. Huyu si msichana amelelewa kwa wokovu. Huyu ni msichana ameishi kuona mama yake akilala na wanaume na hawananga pesa. Hata mama yake hata simu yenye anatumia sio mzuri. Na hawa ni watoto wadogo na wako na masimu kubwa kubwa na wanaishi vizuri, wanabadilisha makucha hizi fake kila siku, nywele salon wanashukwa vi expensively. So msichana anaamua kuwa join. Lakini kama mtoto wako umemlea kwa misingi ya kikanisa na unashindanga kila wakati ukimuongelesha, ukimuadvise, ukimwambia venye huku nje kunakaa, at least huyo mtoto anaweza kwanza akaangalia akaona hapana, this is not life. So unaposikia wasichana huku nje wanasema ya kwamba ati marriage inabamba wajinga, ladies and gentlemen, my friend, hao ni malaya. Huwezi sema ya kwamba marriage inabamba wajinga na ili hali wewe kazi yako ni kujump to bed after another. Unaruka kwa hii kitanda, unaruka kwa hii kitanda, unakulwa na wanaume right, left and center. Kitu yako, my friend, hata haina amani. Hiyo kitu ime hey. Na unasema ati marriage inabamba wa mafala. Wewe kama mwanamke una survive aje? Wewe mwenye unasema ndoa inabamba mafala, wewe how do you survive? Kwa maisha yako ushailala na mwanaume?
Ama kwa sababu unalalanga na bwana ya mtu anakulipia bills. Sasa inafika mahali unaona sasa wewe ndio uko na akili kuliko ule bibi mwenye ambaye ameolewa. Wewe yeye amewekwa kwa nyumba, anatumika kama bibi, shughuli za nyumba na kuzalishwa. Wewe huku nje tu, wewe kazi yako tu anakuja mara moja moja, unampatia service, anakulipia nyumba, anakupatia pesa, anakufanyia kila kitu, na uko na wanaume wengine kama 10. Sasa unaona wewe uko na akili, my friend, wait and see. Hata hawa wasichana mnaona saa hii wameokoka, wanahubiri Injili. Hao wasichana sasa hivi ukienda wakalishe chini waambie, tuambie tu ukweli, ni nini kilifanyanga tu ukaamua kuokoka, kwa sababu ulikuwa unapatanga pesa. Ni nini mzuri kwa kukaa mashambani? Wewe unakaa tu mashambani, wewe unahubiringi tu neno ukifua na mashida huko. Hawa wasichana watakwambia hata vizazi wengine womb hawana. Wengine waliokotwa kwa takataka wakiwa wametupwa, wametumika, wametolewa ma wombs, wamekulwa na mafarasi, wamekulwa na mamuti, mamilingoti, my friend, mamihini, wana bleed. Hao wasichana wakiwa hospitalini wakiwa wanatibiwa, akiimagine anaenda kukufa, akaamua kutengeneza covenant na Mwenyezi Mungu, akaambia Mwenyezi Mungu, niponye na mimi nitakutumikia. Sasa the problem with these people zenye unaona hawa watu, mnaona mapasta wengi hawa Kenya, shida yao tu chenye mimi wanga nina shida na wao. Hakunanga pastor normal, ati normal, ati upate tu ati pastor alizaliwa akiwa ati mzuri, akagrow na akaamua kukua pastor kwa uzuri. Wengi wanakuanga either malaya, mtu alitoka kwa malaya anakuwa pastor. Mwingi alikuwa mwizi, alikuwa anaua watu, akaokoka akaamua kuwa, my friend, let me tell you, hii ni biashara. Huyu mtu lazima apate pesa, anajaribu venye ambavyo atamanuva. Mimi nataka mtu akifanya umalaya ama akikuwa muuaji aokoke, atafute kazi nyingine afanye, awe anaenda kwa kanisa kumsifu Bwana mahali amemtoa. Lakini my friend, wewe ni muuaji, wewe ni malaya, unaenda tena unaanza ati kusimama kwa madhabahu unaombea mtu. Kwani Mungu tu peke yake ndio anataka kufanyiwa kazi na ma reject, watu reject? Nauliza. Wengine huku nje mnaona wako mapasta bado na wanalala na wanawake kwa kanisa, ni malaya wakubwa sana na ni walevi, na wako kwa madhabahu tu wanasema ati my friend, Mungu mgani huyo mwenye atakubali kukuwa represented na watu wachafu? Saa zingine mimi naonanga ni kama watu wanamoku Mungu. Sijui maoni yako ni gani guys? Sijui maoni yako ni gani? Hebu toa maoni yako nisikie. Kwa sababu mimi kama Jackson guys inaniumanga sana. Inaniumanga sana. So tuambie hizi mambo za Burale hizi na hawa wanawake wenye wanajiuza, mnaonaje? Kwa maoni yako, what can you say about it? Let me hear your thoughts. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.